Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, kutokea hapa jijini Dodoma ndani ya mkutano wa maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM tupo na Salim Kikeke na ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria mkutano huu wa leo. Mimi naitwa Kaina, karibu tuzungumze naye. Salim, heshima yako.
Safi safi, niambie.
Kwema.
Sio kwema mzima.
Naona ndani ya Dodoma.
Bwana, unakuja mkutano mkuu bwana, unajua Chama cha Mapinduzi kifanya shughuli yake kama walivyosema waandalizi, nchi nzima inasimama bwana.
Nchi imekuwa kijani.
Kabisa kabisa, Dodoma imekuwa ya kijani, imechangamka kweli kweli. Sikumbuki mara mwisho nikija Dodoma nikaikuta iko ina pirika pirika nyingi namna hii. Unajua jana saa 7 ya usiku, saa 8 ya usiku nilikuwa nimekwama kwenye foleni mahali. No, sio kitu cha kawaida kwa watu wako wengi mjini, ndio.
Sawa, mwitikio huu pengine na sherehe hizi ambazo zinaendelea zinaenda kuashiria nini? Pengine ni mwaka mkutano wa kitofauti kiasi gani zaidi na mikutano yote ambayo iliwahi kutokea?
Nadhani kwa sababu ni mkutano maalum ameitishwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, na kikubwa najua kuna ajenda tatu, lakini ajenda kubwa zaidi ilikuwa ni kupata kuziba nafasi ya Kanal Kinana, Comrade Kinana. Kwa hiyo hilo limeweza kufanyika. Watu wengi walikuwa wakisubiri kwa shauku, majina yalikuwa yakirushwa huku na kule, majina yakitajwa pale na pale, lakini nafikiri utata umefika mwisho na haijawahi kutokea kwamba jina linawasilishwa kwenye mkutano mkuu halafu lipigiwe kura na lipate kura za hapana. Kwa hiyo nadhani tunafahamu sasa mzee wetu mzee Wasira ndio atakuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na nadhani chama kimetizama na kuona kwamba kinahitaji nani. Mimi nakumbuka tangu nazaliwa namsikia Wasira mpaka leo nimezeeka hivi na yeye bado yuko ngangari. Kwa hiyo nadhani ana hazina kubwa sana ya busara, na Chama cha Mapinduzi bila shaka yoyote kilikuwa kinahitaji mtu kama yule kukaa pale juu kabisa na kuweza kukielekeza chama hiki katika mwaka huu muhimu kabisa, mwaka wa uchaguzi.
Kwa namna ambavyo tunaona utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na namna ambavyo makamu wake Stephen Wasira mzee ambaye anakijua sana Chama cha Mapinduzi ni msaidizi kiasi gani, pengine unaona kuna nguvu kiasi gani ndani ya Chama cha Mapinduzi?
No, unajua kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kimsingi unaishia kuwa kama mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti ndio rais wa nchi na ana majukumu mengi ya kiserikali, na anapofanya majukumu yake ya kiserikali, zile shughuli za kichama mara nyingi anamwachia makamu mwenyekiti, na makamu mwenyekiti ndio anakuwa anafanya kazi zote zile ambazo anatakiwa kufanya mwenyekiti. Kwa hiyo nadhani kamati kuu ilikaa na kutizama na kusema katika kipindi hiki mtu gani ambaye tunaweza tukamkabidhi hiki chama akaweza kuwagusa watu, akaweza kukielekeza mahali ambapo wanataka chama kiende. Na kama nilivyosema, mzee Wasira ameona kila kitu hii nchi tangu inapata uhuru mpaka leo, miaka 80 na kitu. Na uzuri ni kwamba pamoja na mambo yote hiyo, bado ana nguvu, bado yuko active na akili yake bado iko vizuri. Kwa hiyo nafikiri chama kitanufaika sana na busara zake na kukiimarisha chama kwa mawazo yangu ya kuelekea kwenye uchaguzi wa 2025.
Sawa, tofauti na yote lakini Salim, lipi ambalo ulitegemea kulisikia ndani na pengine umelisikia na limekufurahisha sana kuelekea mwaka huu, mwaka mkubwa kabisa wa uchaguzi?
Kuhusiana na mkutano
ambacho umezungumza.
No, mimi tumekuja hapa kama siku 4-5 hivi zilizopita, na ilikuwa ni vigumu sana kufahamu hasa jina litakalotoka ni lipi, na kitu ninachosema nimevutiwa nacho ni kwamba siri ya makamu mwenyekiti imefichwa sana, na utaona kabisa wakati jina la Wasira linatajwa pale ukumbini, unahisi ile watu ndio kulisikia kwa mara ya kwanza, hakuna hata ile siri iliyovuja na kusema kwamba mnaenda kwenye shughuli kama hii unakuwa na mashaka. Kuna majina mengi ambayo yalikuwa yakipigiwa chapuo. Tumemsikia mzee Mizengo Pinda akizungumza kwamba mitandao ilimjenga mpaka na yeye mwenyewe akaanza kufikiria kwamba
Ni kweli.
Lakini unaona jinsi chama kilivyoweza kuhifadhi hiyo siri na kuja kuambia wajumbe mkutano mkuu kwamba jina lililopendekezwa ni hili na wajumbe wamelipokea.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.